الحمد لله صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. وقفوهم إنهم مسؤولون. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi subhana na kumwombea ziada ya sala na salam muallimu albashariya Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aya niliyotangulia kuisoma ndiyo anwani ya khutba yetu ya leo, waqifuhum innahum mas'ulun. Waqifuhum innahum mas'ulun. Waqifuhum innahum mas'ulun. Ma lakum la tanasarun bal humul yawma mustaslimun. Ni maneno ambayo Allah subhana atayasema siku ya Kiyama, na ni agizo ambalo atalitoa siku ambayo tashkhasu fihi al-absar, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Allah subhanahu wakati anaendelea kuwahisabu waja wake, kuna wale ambao waliondoka juu ya mgongo wa dunia wakiwa wanaishi watakavyo, ni kama vile hawatakwenda kuulizwa mbele ya Allah azza wa jalla yaum alqiyama. Walikuwa wanazungumza wayatakayo hata kama ni ya haramu, wanayafanya wanayoyataka hata kama hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anatoa agizo akiwaambia malaika wake, waqifuhum, wasimamisheni hao kabla hawajaingizwa motoni, kabla hawajaburuzwa wakatumbukizwa kifudifudi fi nari jahannam. Waqifuhum, wasimamisheni hapo hapo walipo. Innahum mas'ulun, hakika yapo ya wao kuulizwa. Agizo hili linatolewa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwataka malaika wawasimamishe almujrimun alkuffar, lakini vile vile ni ujumbe Na ni taarifa kwa kila mmoja wetu atambue kwamba yauma alqiyama kuna mambo atakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fala budda an yu'idda litilka alas'ila ajwiba, ni lazima aandae majibu sahihi kwa maswali yatakayokwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo inatosha mazungumzo yetu chini ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, la tazulu qadama 'abdin yawma alqiyama hatta yus'ala an arba'ati ashya, hautopiga hatua mguu wa mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo manne. Haya ni ya kuyatambua na ya kuyazingatia. Kila mmoja wetu ajiangalie katika haya manne yaliyotajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, anamiliki jawabu zuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au mpaka sasa jawabu lake bado lina mashaka? Qala alayhi salatu wassalam, an umrihi fima afna. Hii hadithi singeni, naamini kila mmoja wetu anaijua hii hadithi na wapo baadhi yetu wanaihifadhi hii hadithi, lakini khutba ya leo iwe ni kisimamo cha i'tibar. Iko wapi nafasi yako fi hadha alhadith? An umrihi fima afna. Jambo la kwanza ataulizwa mja juu ya umri wake, ameumaliza na ameutumia katika mambo gani? Naam, lianna al-umra ni'ma, kwa sababu umri ni neema umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka uliyokadiriwa kuishi fi hadhihi dunya utakwenda kuulizwa katika mahkama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ishta 30, ishta 40, ishta 50 au akthar au aqal. Huu umri ulioishi uliutumia vipi? Je, ni katika yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, au ulitumia fursat alhaya katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio maana kuonyesha thamani ya umri na maisha, mja anapokuwa katika sakratul maut, anamuona malakul maut, anaona mimi na dunia hivi sasa khalas, anayakumbuka mabaya aliyoyafanya, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ukifika wakati malakul mauti anakutembelea, huwezi kuongezewa hata dakika moja au chini ya dakika moja. Kwa hiyo miaka uliopewa kuishi na Allah subhanahu wa ta'ala, hebu itumie fursa hii fi talabi mardatillah, katika kuzitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru la yatawaqqafu inda dhalika al-hadd, jambo haliishii tu wakati mtu anatolewa roho, bali hata siku ya Kiyama watu watakapoonyeshwa matendo yao jinsi yalivyokuwa mabaya, watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape fursa nyingine ya maisha, kwamba ya Allah, turudishe tena duniani, tufanye khairi, tukuabudu, tukuridhishe. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Awalam nu'ammirkum, hivi katika maisha ya dunia hatujakupeni umri ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, umri ambao unatosha kwa mkumbukaji kukumbuka. Wajaakumun nadhir, lakini muonyaji vile vile alikujieni, mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala alikujieni. Fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir, endeleeni kuonja adhabu ya akhira, adhabu ya jahannam, kwani madhalimu hawana mtetezi mbele ya vitu kama hivi. Tusiwe na sisi miongoni mwa wale ambao watakwenda kuomba fursa ya uhai kwa sababu waliharibu walipopewa fursa hiyo katika maisha ya dunia. Naam, Wapo ambao waliomba kurudishiwa tena uhai, lakini si kwa mabaya, ni baada ya kuonyeshwa kheri walizozifanya na jazaa kubwa walioandaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah baba yake Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, huyu alikufa shahidi katika vita vya Uhud. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kumliwaza mwanawe ambaye ni Abdillahi akamwambia, ewe Abdullah, hivi nisikueleze kilichomtokea baba yako? Abdillahi baba yake Jabir. Kwa hiyo maneno haya anaambiwa Jabir ibn Abdullah kuhusiana na baba yake ambaye ni Abdullah. Ewe Jabir, nisikueleze kilichomtokea baba yako? Akasema, nieleze ya Rasulullah. Akamwambia, baba yako amekutana na Allah subhanahu wa ta'ala, akamuonyesha ujira mkubwa wa kufa mujahidan shahidan fi sabilillah. Allah subhanahu akamwambia, mzee wako, tamani nikupe chochote utakachotamani. Akamwambia, ya Allah, natamani unirudishe tena duniani ili nife shahidi, nipate maradufu ya haya malipo ulionionyesha. Akamwambia, ewe Abdullah, kila kitu kinawezekana, lakini siwezi kukurudisha duniani baada ya kuwa tayari umeshakufa. Hawa ni waja wema, wanatamani kupewa fursa ya maisha ya dunia ili wakithirishe kutenda kheri. Ni vyema tukawa miongoni mwa hawa, si wale ambao watatamani kupewa fursa alhaya ili waje wazibe mianya kwenye maasi na makosa waliomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. An umrihi fima afna, utakwenda kuulizwa juu ya umri wako umeutumia katika nini. Ya lalasaf, leo kuna watu ni watu wazima, qad jaahum an-nadhir, tayari nywele zao zimeota mvi, lakini yuzahimuna shabab fi ma'siyati llah, wanapigana vikumbo na vijana katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Arun alayka thumma ar, ni aibu kwako wewe mtu mzima unapishana na vijana fi maasiyati llah. Hivi una umri gani hapo ulipofikia? Tayari kichwa chako kimejaa mvi, tayari mifupa yako imechoka. Ilikuwa ni fursa, ma dumta hayyan, ujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo umezeeka mpaka macho yameziba haya, unasikia harufu ya mtoto wa kike unainua macho ili umtazame. Wapo wazee wa sampuli hiyo. Allah wastiri na Allah wanusuru. Hivi kama ni wewe ni mzee wa aina hii, utakwenda kutoa jibu gani mbele ya Allah? Angalau ujanani huo uliteleza, lakini mpaka uzeeni unateleza. Allah akikuuliza kuhusiana na umri wako, utakwenda kujibu nini mbele ya Allah? Jambo la pili, qala alayhi salatu wassalam, wa an shababihi fima abla. Lakini Muislamu au mwanadamu atakwenda kuulizwa juu ya ujana wake ameuchakaza katika nini. Huu ni umri mwingine ambao ni maji ya moto, ni umri ambao unavuta mno fi maasiyati llah, ni umri ambao mtihani wake mkubwa, kwa sababu mahitajio ya umri huo ni tofauti na mtoto mdogo au mtu mzima ambaye tayari ameshazeeka. Kwa hiyo unapokuwa na umri wa ujana, upo katika umri wa mtihani. Ndiyo maana kunakuwa na swali maalum, ayuha shab, ewe kijana, ujana wako umeutumia katika nini? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ala shababi hadha zaman. Vijana sisi wa zama hizi, kama sio maiti basi ni mahututi. Na kuna lugha za kupeana moyo kwamba huyu bado kijana, mwacheni, itafika wakati atakaa sawa, huu ni ujana tu. La, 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 haya si maneno sahihi. Umri wa ujana ndiyo umri hasa Ambao unatakiwa uwekeze fi taati llah. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatangaza zawadi kubwa kupitia ulimi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa wale vijana ambao waliishi katika hali ya kujitambua. Qala alayhi salatu wassalam, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, wa dhakara minhum wa shabun nasha'a fi ibadati llah, shabun nasha'a fi ibadati llah. Ndio maana ukirudi wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unaona watetezi wakubwa wa Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam humu shabab, walikuwa vijana, na vijana walikalifishwa majukumu mazito na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akiwa na lengo la kuwalea katika namna ya kujitambua na kusimamia majukumu yao. Mwangalie Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, alishawahi kupambana na majemedari mpaka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akawa anamuonea huruma. Katika vita fulani amejitokeza bwana mmoja upande wa washirikina, akanadi kwa sauti ya juu yenye kibri, man yubarizuni, ni nani ambaye atajitokeza upande wa Waislamu ili apambane na mimi? Akajitokeza Ali ibn Abi Talib wa huwa shabun saghir. Bwana Mtume akamwambia, hapana, subiri, wewe ni kijana mdogo, atakumaliza huyu. Yule bwana akanadi mara ya pili, man yubarizuni, akasimama tena Ali ibn Abi Talib. Bwana Mtume anamwambia hapana. Mara ya tatu, man yubarizuni, akasimama Ali akasema, ya Rasulullah, niache nipambane naye. Na kweli ikapambana naye akammaliza bitawfiqillah. Kina Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma wanamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanataka kushiriki naye katika jihadi fi sabilillah. Akiwa na umri wa miaka 14 anakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anamwambia ya Rasulullah, na mimi nataka kushiriki na wewe katika vita. Bwana Mtume anamwambia hapana, wewe bado mdogo. Mpaka akasimama kwa vidole vya miguu yake ili aonekane mrefu mbele ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasulullah, huoni jinsi nilivyokuwa mrefu? Anasimama kwa vidole vya miguu, ya Rasulullah, nitazame, mrefu mimi. Bwana Mtume anamwambia hapana, mazilta fatan saghira, wewe bado mtoto mdogo. Mnatambua historia ya jeshi la Usama ibn Zaid ambalo lilisimamiwa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Jeshi hili liliandaliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kiongozi ambaye ni Usama ibn Zaid aliteuliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika jeshi hilo alikuwemo Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwemo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, walikuwemo na wengine katika waheshimiwa kwenye safu ya masahaba ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pamoja na hivyo uongozi na bendera akakabidhiwa Usama ibn Zaid. Atadruna kam kana umruhu hina dhak? Mnajua alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa na miaka 17. Alikuwa na miaka 17. Anateuliwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam an yakuna amiran liljaysh fihi Abu Bakar wa Umar wa amthaluhuma min as-sahaba. Tarbiya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawalea vijana katika kupenda majukumu na kusimamia majukumu. Mnawatambua wale masahaba wawili ambao ni Muadh na Muawidh waliomuua Firaunu hadhihi al-umma Abu Jahl alayhi min Allah ma yastahiq. Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia habari za hawa vijana wawili. Anasema nilikuwa nimesimama nikajiwa na vijana wawili kulia na kushoto. Kuwatazama walikuwa ni vijana wadogo mno, haditha as-sin, walikuwa na umri mdogo. Wakaniuliza, ya am, Tuonyeshe Abu Jahl. Bamdogo wanamwambia Abdurrahman ibn Auf, bamdogo, Abu Jahl ndo nani hapa? Anasema Abdurrahman ibn Auf, nikashangaa, Abu Jahl mwataka mumfanyeje? Wakasema tuonyeshe tu, tuna jambo letu. Kweli wakaonyeshwa, wakamvamia, na Bwana Mtume akathibitisha kwamba hawa vijana ndio waliomuua Abu Jahli. Muhammadul Fatih, kiongozi wa jeshi aliongoza jeshi ambalo lilikwenda kuukomboa mji wa Konstantinia, mji ambao uliwashinda Waislamu takriban miaka 800. Alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 25, akaliongoza jeshi. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kulisifia jeshi hilo na kiongozi wa hilo jeshi, akasema la tuftahanna alqustantiniya wala ni'ma al-amiru amiruha wala ni'ma al-jaysh dhalika al-jaysh. Mji wa Konstantinia utakombolewa na hakika jeshi bora ni jeshi hilo litakalokuja kuukomboa mji huo, na kiongozi bora wa jeshi ni kiongozi atakayeliongoza jeshi hilo. Hadithi hii pamoja na kuwa baadhi wameitia ila kama vile Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala, lakini baadhi ya wanachuoni wameisahihisha kama vile Al-Allama As-Suyuti alayhi rahmatullahi ta'ala. Hawa ndio vijana waliotutangulia. Sisi vijana wa zama hizi tuko wapi? Mirungi ya kwetu sisi vijana, zinaa ya kwetu sisi vijana, kupoteza muda kwa michezo ya ajabu ajabu, michezo ya lahu, michezo ya batil, ni kazi za vijana. Na wazee mnatutazama tu, eti mnatupa udhuru kwamba vijana, hata sisi tulipokuwa vijana tulikuwa hivi hivi. Inawezekana zama zenu watu hawakuwa wamefunguka kama zama hizi. Kwa hiyo msitake na sisi tuishi kama mlivyoishi wazee. Mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kijana wako anaharibika, anapinda. Unasema kijana akikuwa atajielewa, atanyooka, na asipokuwa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Astaghfirullah. Alhamdulillah hamd alhamidin والشكر لله شكر الشاكرين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا هو محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Anasema mwanachuoni Muhammad Ibn Shihab az-Zuhri alayhi rahmatullahi ta'ala, anawahusia vijana, anasema la tahtaqiru anfusakum lihadathati sinnikum, vijana msijidharau kwa kuwa eti nyinyi bado ni wadogo. Hapana. Fa inna Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu kana idha nazala bihi al-amru al-mu'dhil istashara ash-shabab yuridu hiddata uqulihim, kwani hakika Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu alikuwa anapofikwa na jambo zito anawakusanya ili wamshauri ni vijana, kwa kuwa akili zao bado ni madhubuti, akili zao bado ni mbichi, zina uwezo mkubwa wa kufikiria. Lakini sidhani kama vijana hao ndio vijana sisi. Ukikaa na vijana wa sasa, kama watakushauri ni anasa na starehe, na ni vijana wa Kiislamu. Hivi hamjawahi kusikia matukio ya ajabu ajabu ambayo akili zetu hazijawahi kufikiria yanafanywa na vijana wa Kiislamu? Na si vibaya nikawasogezea tukio moja ambalo limetokea nafikiri mkoa wa Kigoma kama sijakosea, ni masiku ya hivi karibuni. Kijana mmoja, taarifa zinaonyesha alikuwa ni Muislamu, kwa sababu jina lake linaonekana kuwa ni Muislamu kwa mujibu wa mazoea yetu. Tuna majina yetu, ukisikia fulani ni Umar, ni Jaafar, ni Suleiman, basi hisabu zinakuja kwamba ni Muislamu. Kijana amempeleka baba yake mahakamani, amekwenda kumshtaki. Na afadhali hicho alichompelekea mahakamani kingekuwa kinafanana, lakini sababu nini? Kijana anasema mzee wangu nimekuja kumshtaki kwa sababu alimuoa mama yetu akatuzaa sisi, Allah akamjalia mali, alhamdulillah, Allah amempa, ana mashamba, sijui ana hiki ana kile, lakini kilichonikera mimi mpaka nimemleta hapa mzee kwa umri huu, juzi kati kaongeza mke, na kibaya zaidi huyu mama yetu mdogo anaonekana ndio anaendelea kuzitumbua mali za baba yetu. Kwa hiyo nina wasiwasi huyu mke huyu mama yetu mdogo inawezekana akamfilisi baba kabla baba hajafa. Kwa hiyo baba akifa sisi tutakosa cha kurithi. Kwa hiyo dhumuni la kumleta hapa nipewe changu kabla mzee hajafilisika na kabla hajafa. Mitoto ya Kiislamu hii. Sasa mtoto wa sampuli hii atashindwa hata kumuua mzazi wake ili arithi? Inawezekana akafanya lolote, akafanya chochote ili ampoteze baba yake, yeye arithi mali zinazomilikiwa na baba yake. Hawa ndio vijana wa zama hizi, wanachukua hela kwenye nyumba za wazazi wao wanakwenda kutumia kwenye anasa. Na mara nyingine anamuomba mzazi wake hela, mzazi akiwa anajua kwamba hela hii inakwenda kutumika mahala pasipokuwa sahihi, na mzazi anatoa. Baba, kwa nini unatoa hela? Nitafanyaje sasa? Kijana tayari ameshapinda huyu, nisipompa hizi labda atakwenda kuiba. Yaani anajibu kirahisi kwenye tatizo kubwa. Lakini hebu vijana tuzungumze sisi kwa sisi. Mimi kijana, hebu nisikilize kijana mwenzangu. Hebu tuige kwa vijana walioishi zama zilizopita, kuanzia masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wema waliofuata baada ya hapo. Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wewe leo ni kijana, lakini hatujui umri huu wa ujana utauvuka ama utaishia hapo hapo, itakuwa ndio mwisho wako. Na wallahi ujana ni neema, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala umri huu ameuita umrul quwwa. Allahu alladhi khalaqakum min dha'f thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Mtoto mdogo anatamani kuwa kijana, mtu mzima aliyezeeka anatamani naye kuwa kijana. Wewe kijana unatamani kuwa nani? Unatamani kuendelea kuwa kijana. Basi hebu matamanio yako ili yawe ya sawa, utumie ujana huu kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia wazee, hebu watumieni vijana vizuri, watumieni vijana vizuri. Kuna nafasi wazee tumesimama, wallahi sio nafasi zetu. Nafasi hizo tulitakiwa tuwaachie vijana, alafu tuwatazame kwa macho yetu mawili. Madha yafalun, wanafanya nini vijana? Je, wanakwenda sawa au kuna sehemu wanateleza, tuwaweke katika njia sahihi? Leo kuna watu umri umeshapenduka, lakini bado wameng'ang'ania, bado wamo tu, hawataki kutingishika. Sasa hawa vijana watakuja kufanya nini? Mpaka nyinyi mfe ndio mwachie vijana? Jahazi linaelekea kuzama hili. Wa shababihi fima abla, utakwenda kuulizwa kuhusiana na ujana wako umeutumia katika nini. Lengo lilikuwa ni kumaliza mambo manne yaliyotajwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini muda haukuwa rafiki nasi katika hilo. Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hao, hakika wanayo maswali ya kuulizwa. Kila mmoja wetu ajiandae kwa majibu mazuri atakapokwenda kuulizwa ama atakapokwenda kuulizwa maswali haya au maswali mengine yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na jibu ambalo litakwenda kutoka yaumul qiyama si jibu la kutengeneza, ni jibu ambalo linaakisi maisha yako halisi ulioishi fi hadhihi dunya. Duniani ukiulizwa chochote unaweza kupindisha ukweli, unaweza kudanganya, wanaweza kupatikana watu wakakutetea hata kama huna haki ya kutetewa. Lakini yauma alqiyama bainaka wa baina Allah wa dhalika alyawm tadhharu alhaqa'iq wa turfa'u as-satair. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala baada ya aya hii anawauliza makafiri na waja waovu, malakum la tanasarun, mbona leo hamteteani kama mliokuwa mnateteana fi dunya? Mtu anafanya maovu anasema mwacheni, tutamlinda mwenetu wa kwetu, mstirini. Haya mambo hamna siku ya kiyama. Siku ya kiyama ni rabbi nafsi. Kwa hiyo fa'idda litilka al-as'ilati jawaban. Allahu 'azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi 'azima. Fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.